Mimi nimetoa ahadi hapa, nywele zinyolewe hizi hapa, nyoa hizi. Tunaongea kiume, tuna uhakika na tunachokizungumza. Yanga hachomoki no, na ubingwa anampa Simba mapema. Tukiwa wa kweli kabisa ni kwamba Yanga ina kikosi kizuri kuliko Simba kwa msimu huu, kwa mtazamo wangu, lakini linapokuja swala la dabi ya Kariakoo hususan kwa mara hii ninaanza kuzungumza mapema kabisa kupitia kuelekea Ngao ya Jamii kwamba Yanga inaenda kufungwa na Simba na inafungwa kipigo ambacho kitakuwa ni kipigo cha kufedheheshwa, kipigo cha kutaabishwa ambacho najua watu wengi bado hawajakitegemea. Kwa nini? Yanga hawana kitu kipya ambacho labda kwa mfano wakiwa wameshinda basi pengine wanaweza wakakipata. Yanga wameshazoea kumfunga Simba kwa hizi mara tano ambazo wamekutana, lakini Simba inapambana kuweza kumfunga Yanga. Kwa hiyo kuelekea katika hii Ngao ya Jamii, dabi ya Kariakoo, mimi nazungumza nikiwa na akili timamu kwamba pamoja na kikosi kizuri cha Young Africans hawatoweza kumfunga Simba hata mara moja. Kwa nini? Fadlu ameshakutana na Yanga mara kadhaa, anajua kitu gani ambacho kilipelekea yeye kupoteza mara hizo. Sasa basi, anakuja na mpango mkakati mpya utakaoiwezesha klabu ya Simba kuweza kupata matokeo. Nilikuwa ninazungumza jana na moja ya viongozi wakubwa wa klabu ya Simba kupitia WhatsApp. Amenieleza mipango na mikakati yao, jinsi ambavyo wanahitaji kumfunga Yanga na jinsi ambavyo kwa sasa wanaelekea kuweza kumaliza mipango yote. Mpaka sasa kikao cha Simba ambacho wamekaa kuzungumza mustakabali wa namna gani ya kumfunga Yanga ni tayari Yanga ishafungwa. Niwaeleze tu, yaani Yanga wanajiamini kwamba wataweza kupata matokeo kwa sababu wameshaifunga Simba mara zote hizo tano mfululizo walivyokutana katika tournament tofauti tofauti, lakini safari hii Yanga haitoweza kumfunga Simba. Kumbuka, ikimfunga inakuwa ni mara ya sita ambapo Simba itakuwa haijapata matokeo mbele ya mtani wake Yanga, kitu ambacho mimi sikioni hata mara moja kikiwezekana kwa Simba ninayoitazama. Simba ina wachezaji wapya ambao wamesajiliwa. Hawa wachezaji wapya ambao wametua pale Simba ndio wachezaji ambao wanaibeba Simba. Tena nadhani Yanga pia washukuru kwa kukosekana Jonathan Sowah mwenye kadi, lakini kama Jonathan Sowah angehusika katika mchezo wa Ngao ya Jamii, nadhani Yanga ingeutafuta mpira kwa tochi. Sioni safu yoyote ya ushambuliaji ya Yanga ya kumzidi Jonathan Sowah wa Simba. Sioni safu ya ulinzi ya Yanga itakayoweza kumzuia Jonathan Sowah wa Simba. Lakini kwa sababu huyu hayupo, majukumu yake yanatekelezwa kikamilifu na Suleiman Mwalimu. Uzuri wa Suleiman Mwalimu tayari ameshapata exposure kucheza nje pia, tena klabu kubwa Afrika, Wydad Casablanca. Kwa hiyo kukutana na safu ya ulinzi ya Yanga ambayo kwa sasa mimi naweza kusema safu ya ulinzi ya Yanga inayozidiwa na safu ya ushambuliaji ya Simba, hawatoweza kumzuia. Kwa mfano yule Mohamed Hussein Zimbwe ambaye watu walikuwa wanamzungumza sana, wanamtaja sana, lakini ukiangalia wakati Zimbwe anacheza Simba, kuna wakati alikuwa Zimbwe anageuzwa kwa uchochoro na Clement Mzize. Mbavu ya kushoto ya Zimbwe Ilikuwa inachuja. Clement Mzize akiingia alikuwa anampindua atakavyo. Sasa uchezaji wa Clement Mzize anaucheza ama yuko nao Selemani Mwalimu au yuko nao Jonathan Sowah, watatumia zaidi upande wa kushoto, na nadhani kuelekea ngao ya jamii, Young Africans kama inanisikiliza vizuri, isimtumie Zimbwe siku hiyo, huenda ndio itakuwa karata mbaya ya Zimbwe na kuanza kuimbwa vibaya na mashabiki wa Yanga. Watahisi Zimbwe anatumiwa na Simba kwa sababu Simba imepanga kupitisha, umeelewa vizuri, kupitisha mianya yake, kupitisha mashambulizi yake ule upande wa Zimbwe, na ndio maana inasema ikiwezekana siku ya dabi ya Kariakoo Zimbwe asicheze. Ni ushauri wangu, kwa sababu Zimbwe anaweza akacheza aidha akapanda ama akashuka, kwa sababu ametumika zaidi ya miaka 11 Simba. Kama itatokea Zimbwe akafanya makosa, ni wazi kwamba mashabiki wa Young Africans hawatomwamini tena, na kama itatokea Zimbwe akacheza katika kiwango kikubwa ataaminika. Lakini kwa dabi hii ninayoitazama, nawahurumia Yanga, nawahurumia sana. Ni bora Zimbwe asicheze. Wana kocha mpya, advantage kwa Simba. Yanga ina kocha mpya, hawajui vizuri wachezaji wake. Simba ina kocha ambaye tayari kashamaliza msimu, Fadlu Davids, kashaonja machungu ya kufungwa na Yanga, anajua. Kwa hiyo mara hii hatokubali kufungwa tena na Yanga, na ndio maana nasema tazama wale wachezaji wa Simba walioingia wapya, kina Kante wale, Ni wachezaji kweli wale. Mimi niwaambie tu Yanga, msitafute mchawi mara hii, jiandaeni kwa sababu Simba haitokubali kufungwa tena. Sababu zangu za msingi ni kwamba Simba imesajili wachezaji wazuri, ingawa Yanga pia ina kikosi kizuri, lakini Simba itakuwa na morali kubwa zaidi ya kujituma kupata matokeo, na nadhani ahadi ambayo watu wote hawajaisikia ambayo ameitoa MO Dewji na kwa mara ya kwanza kuizungumza, ahadi ambayo MO Dewji ameitoa kwa Simba ikimfunga Yanga ni fedha nyingi. Simba imeahidiwa bilioni 1 kama watamfunga Yanga safari hii kwenye ngao ya jamii. Hivyo unafikiri bilioni 1 ni fedha ndogo za Kitanzania? Wakati huu Yanga nadhani watakuwa kwenye milioni 600 700. Sina uhakika nalo hilo, ndio maana nimesema nadhani, ila Simba imeahidiwa bilioni 1 kama wachezaji watashinda. Atakayefunga goli ana mzigo, atakayetoa asisti ana mzigo, mwenye pasi ya tatu kabla ya asisti ana mzigo, wachezaji wote wana mzigo. Bilioni 1 zimetengwa Yanga ifungwe. Unafikiri wataachwa salama? Unafikiri Simba itaweza kukubali kufungwa kizembe na Young Africans? Kikao kilichofanyika ni kizito. Nadhani sisi kama wachambuzi ambao hatuko upande wowote, mimi sio Simba wala sio Yanga wala sio Azam, ila naiona Simba ikipata matokeo mbele ya Yanga safari hii, na kama Yanga itamfunga Simba, nipo tayari watu waje wanyoe kipara, wanyoe kipara, Kama, narudia tena, kama Yanga itamfunga Simba, umeelewa vizuri, mimi nipo tayari watu wajue waje kunyoa kipara. Lakini ukweli ni kwamba kwa fedha ambazo Simba wameahidiwa na MO Dewji na usajili ambao wameufanya, kiu ya mashabiki wa Simba, kiu ya viongozi wa Simba, benchi la ufundi la Simba, Yanga ichomoki mara hii. Mtu ambaye anataka tuweke fedha, tuweke fedha, Yanga haiwezi kuchomoka. Weka komenti zako hapo, tu komenti hapo chini kama kweli wewe unahisi Yanga anaweza akamfunga Simba, toa ahadi.